Ambayo yuko Marekani, msijidanganye. Sisi tunapata kule Marekani tunapata hela kwa shida sana. Utakuwa unaosha wazungu, utakuwa unanyoosha miguu ya wazungu, utakuwa unachukua kuku unamisha kuku huku. Sasa unaamini China unaweza kamisha kuku kupeleka huku?
No.
Ukiniletea mtu kama Follow kuja kubishana mimi ni kunikosea heshima, kwa sababu mtu kama Follow mimi ndo nimemleta. Follow alikuwa anatongoza mademu, anatongoza mademu kwa jina langu mimi. Labda watu hawajuaje hiyo vitu. Anaenda kutongoza dada wa mtu anasema kwamba mimi ndo Nyago. Wasanii wa Kigoma kuna wasanii ambao wanazidi hela. Lakini heshimu kile kidogo chao, wanaishi mjini, wanaishi kwenye mazingira mazuri ambayo mimi siyaishi. Naheshimu kile kitu wanachokifanya. Na ndio maana mimi naweza kaambia kwa sababu mimi natazama watu tofauti tofauti.
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ya, bana, mambo vipi? Ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe. Leo ni asubuhi moja hapa nyumbani kwetu Nyarugusu. Tumepata nafasi nzuri sana kumtembelea mmoja kati ya mastaa hapa nyumbani kwetu, na mimi kwa upande wa sanaa ni yeye anatupeleka. Bana, ni Tommy hapa naongea. Nyuma niko na mob nzima ya JPS, Kevin pamoja na Soweto na Maki. Bana, leo ni muda mzuri sana kupiga story mbili tatu pamoja na tajiri huyu hapa kama unavyomuona kwenye simu yako. Bana, mimi mwenyewe Nyagomari GM. Basi mambo vipi?
Fresh.
Endeleaje na familia?
Niko poa, namshukuru Mungu na familia iko poa. Tunamshukuru Mungu wote kwa ujumla.
Ya, mara ya kwanza leo tumefika nyumbani kwa ulivyotuona kwa first time hapa nyumbani kwako, tumekuja kivipi?
Nashukuru Mungu kwa sababu mmenikuta niko mzima na familia yote kwa vizuri, na unajua nyie ndio watu mnayotulea hapa, kama tumeanza kufuatilia watu wengi kwa sababu ya nyie media. Kwa hiyo kikubwa mimi nasema tu shukrani na karibuni.
Okay, direct kwenye point bana, nataka nigusie kitu kimoja hapa kwa hapa nyumbani kwetu kuna platform ya muziki ya Bafona sasa hivi utofauti uko wapi?
Utofauti haupo, sema tu unajua ukiwa mnafanya kazi kuna ule muziki unaweza ukauleta kwa umeleta utofauti wa kutofautisha watu wengine na watu wengine. Kwa hiyo wasanii wetu hapa wao wanafikiria tu kufanya kitu kwenye kushusha kitu kingine. Hawafikirii kufanya kitu ili wafurahishe mashabiki, wanafikiria kwenye kushusha kitu kingine. Ndio tofauti, lakini utofauti watu wako vile vile tu mzee wangu.
Vile vile kwa sasa hivi washakuwa wengine tofauti na kabla.
Vile vile hapo. Kabla kuja hakuna konta wote, huwezi kumleta konta kuna miaka 4 watu wameanza kutawala. Mimi nimeanza kutawala muziki hapa na miaka 4 5 huko nyuma. Sasa huwezi kuniambia kwamba mimi kuna makonta ambayo alikutania wakati na miaka 5 sasa hivi. Na watu ambao niliwatoa kwenye ramani kuna miaka 5 huko nyuma. Kwa hiyo kikubwa nitakachoomba tu watu wao ambao ndo wanakuja na ambao walikutaniwa, ambao yani wote wajaribu kutoa chuki. Unajua chuki inamfanya msanii kurudi nyuma na kutoleta vitu vya maendeleo, kwa sababu utakuwa na chuki. Kwa hiyo wewe utakuwa tu pale mtu yote akifanikiwa wewe unaanza kumwataki. Bana umefanya nini? Sisi tulifanyaga. Acha kuleta story ambazo zishakufa. Kuna story yani hata mtu akifariki, watu wengine kuna muda hatakuwa naongelea story zake. Mfano Kanumba alifariki, aliacha tu historia. Lakini kuna watu wengine ambao wanapambana kwa Bongo Movie, hawataki tena kumhesabu tena Kanumba, sababu aliacha historia yake ile imehifadhiwa. Kwa hiyo kama kuna uliwahi kufanya vitu vyako na ndio maana unashindwa kusupport watu wengine kwa sababu wanakuja kuvunja vitu vyako ulivyoviacha. Hizo ni chuki za mafanikio. Kwa hiyo kikubwa tu tunachoomba ndugu zangu, tuelewa wakati wa fulani, wakati wako na wewe utakuja, na wakati wa fulani na wewe wako ukija, wengine watakusupport kama wanavyotusupport na sisi kina Nyago. Kwa hiyo kubwa watu waache tu zile chuki ambazo hazina maana, na kikubwa muziki ni ule ule. Tuko vile vile. Yani kama mimi nimerudi kwa sababu watu wajue kwamba tuko vile vile. Yaani mimi ingeleta ugumu kama mimi ningeishi tu huko. Nikasema mimi sitorudi tena huko, pangekuwa ugumu. Lakini mimi nilirudi kwa sababu naamini hapa hapa tunaweza kufanya vitu vikubwa na tukaona maisha. Kwa sababu sisi tuna mashabiki zetu. Sisi tuna vitu vyetu yani. Kama hivi tuna media zetu. Tuna media nyingi ambazo ziko hapa Nyarugusu. Ni nyingi kuliko ambazo ziko Kigoma.
Yani ikatokea pia nafikiri nilikuwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii nikasikia kwamba kuna siku ulilalama kusema kwa kazi uliyoifanya hapa nyumbani kwetu inapaswa upewe heshima na ukubwa aliotangulia. Kusema kwamba heshima yako hawakupi. Ni kweli au ulikuwa unatuchanganya tu sisi tunakuangalia kila siku?
Heshima tunapewa na heshima wengine wanakunja, lakini wale ambao wako famous ambao wanajulikana na watu wengi ndio hawatupi heshima, lakini watu ambao wako mtaani wanatupa heshima. Sababu hawezi ukawaambia watu wanipe heshima, kwa sababu kazi zangu nazitoa, watu wanazifuatilia, watu wanazisupport, na ndio heshima. Hakuna heshima ambayo inazidi hiyo. Lakini tukiwa tunalalamika tunataka heshima na wale watu wengine ambao wanajulikana na watu. Tunataka heshima, sio kwamba ukinisifia mimi Nyago utaonekana chawa Nyago, lakini kuongea kwenye ukweli lazima uongee. Kwa sababu kuna watu mtu anakuja kwambia Nyago alilipa ku Rayvanny ndio comment kwenye Instagram yake. Sasa mimi nina hela gani ya kumlipa Rayvanny?
Ya, ilitokea.
Mimi ni hela gani ya kuwalipa Wasafi wanisupport? Mimi ni hela gani ya kulipa media zote za Tanzania zinisupport? Sina hela yoyote mdogo wangu, lakini watu wanavyokuwa wanatengeneza ile kitu wanatengeneza zile chuki. Unajua hizi interview zetu zina watu wengi wanazitizama. Sasa ile kuwa na hataki Rayvanny alilipwa, sasa unakuta Rayvanny sio waazi, yani mimi sio waazi ya Rayvanny.
Kama tunakosea.
Ni kama unamkosea Rayvanny. Kuna muda mwingine mpaka Rayvanny ataona watu wengine ambao wana kipaji kuliko hata mimi, atashindwa kuwasupport kwa sababu anajua tena akimsupport yule mwingine mtasema tena yule mwingine amemlipa. Unajua tusichanganye hivi vile vitu vya Ulaya. Hivi vile wanavyotumia ndugu zetu tusichanganye na wenyewe. Hakuna ndugu yetu yoyote ambaye yuko Marekani ambaye anamzidi Rayvanny hela.
Kweli.
Hakuna ndugu yetu yoyote ambaye anaishi maisha mazuri kuliko maisha anayoishi Chino.
Yeah.
Hayupo. Na kama yupo, yani huyo atakuwa alienda Ulaya yani kwenye matisini.
Itakuwa ni 90 huko.
Lakini hao wa siku hizi tu 2020 na ngapi eti na wewe kutuambia tu kwamba kwani Chino ni nini? Wewe Chino ni nyoko. Unajua kitu ambacho mimi nachukiaga sana ndugu zetu, au huwa waheshimu mafanikio ya mtu mwingine. Na ndio maana tufanikiwi.
Ya, kwa maana nakumbuka kabisa kipindi cha safari yako wengi walipiga vita kusema kwamba bwana inakuwa ni ngumu hata kupeleka Bembe to the World kwa sababu kwanza kwa lugha aliyotumia mle ndani ni ya wenyewe, ni Kiingereza, so kwa kupeleka inakuwa ni
Sasa niwaulize, Bembe to the World ni nini?
wenyewe wanachukulia kama sijui ndio muziki utakaoimba, yani hatuna muziki.
Hatuna mziki sisi. Hatuna mziki wetu sisi. Sisi mziki ambao tunao ni wa asili.
Okay.
Asili yetu ndio ile mikonga. Ule ni mziki wa asili wa mababu. Hakuna mtu ambaye anatengeneza mziki wa asili wa mkonga akautengeneza kwa asili yake. Zile ni nyimbo ambazo waliimbaga wazee zamani, ndio tunazirudilia, ndio wanazirudilia kina Belami kina nani. Hakuna wimbo ambao Belami alikaa chini akaandika kwamba ni vya kwake. Ni vitu ambavyo walifanya wazee. Tukisema tuwaoneshe watu Bembe to the World ni nini, wengi wataona wanachokifanya sio Bembe to the World. Bembe to the World kwanza imebeba kitu kutokuwa na chuki. Sasa ukiweka chuki na maana ufanye Bembe to the World. Chuki ni hivi, unapoona mwenzako kapiga hatua ya kwenda kuwastua ndugu zako ambao wako sehemu tofauti tofauti, kwa sababu Bembe to the World inawakumbusha watu ambao wamezaa watoto nje na kule Ubembeni kwetu. Sasa sana sisi ambao tuko hapa Nyarugusu. Hapa sio kwetu kwa asili. Kwetu kwa asili ni Ubembe. Ubembeni kule. Sasa wale ndugu zetu ambao wako Ubembeni kule wanatakiwa wajue kwamba watoto wetu wako Nyarugusu, wengine wajue kama watoto wetu wako Dar, wengine wajue watoto wetu wako, ndio Bembe to the World. Bembe to the World ina maana inakusanya watoto wote wa Wabembe ambao wako duniani. Ndio Bembe to the World.
Okay.
Yaani kitu tu ambacho ni kama tu slogan, Mbembe wote wanasema Bembe to the World, kama vile ule mto. Ni ile mto. Ndio kitu tunavyoongeaga Wabembe wote wakitaka kujuana wanasema ule mto, ni nongeni ile mto. Unaona? Kwa hiyo ndio kama ile Bembe to the World. Sasa ile Bembe to the World tumefanya kwa sisi ambao watu vioo vya jamii, watu wanatuona sana. Yaani tuko kwenye mitandao, tuko mitandaoni sana. Kwa hiyo kama tunataka ku hashtag yetu inakuwa kama ya Bembe to the World. Lakini sio muziki wetu, sisi hatuna muziki. Sisi Wabembe hatuna muziki wetu, hata kama na sisi tuna muziki wetu, ila tuna muziki wa asili. Muziki wa asili wetu ni zile ngoma zetu zile.
Mikonga.
Bagangile boyaya, yani vile. Sasa ule mkonga sio muziki wetu, ule ni nyimbo ambazo wazee wetu walikuwa wanazitumia zamani za asili. Kama mfano mke wako amezaa, wazee ndio wanakuja wanaanza kupiga zile ngoma. Malele male, yani ni ngoma za zamani sana. Sasa wale akina Belami wakana unaona pale kwenye akina Belami inakuwa kipigo ile mkonga. Wala sio Belami walipata fursa ya kuwa na rekodi. Wale wazee wetu wa zamani hawakupata fursa zile za kurekodi. Kwa hiyo kina Belami, kina Saidi Baba, kina nani wanawakumbusha tu watu. Na wanakumbusha, wanawekea tu kwenye audio, kwa sababu unajua dunia sasa hivi ishabadilika. Lazima uone play kwenye subwoofer kwenye nini. Sasa auto record kwa sauti ndogo kwenye simu ya wazee wa zamani ili ukawasikilizia watu. Kwa hiyo akina Belami wanachokifanya wao wanaingia studio ili kuleta muziki ambao una sound ambayo imekamilika. Ndio mle ndani mnapigwa ngoma, mnapigwa zile cha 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 cha. Yaani ndio wanakamilisha. Sasa ule sio muziki wetu. Ule ni ngoma za asili. Zile ni ngoma za asili. Kila sehemu kuna ngoma zao za asili. Wao wana ngoma zao za asili. Warundi wana ngoma zao za asili. Sasa zile ngoma za asili ndio watatuambia ni muziki wao. Sio muziki.
Ngoma hii
Kwa hiyo Bembe to the World sisi tunaitumia kwa sababu tunajikumbusha. Yaani ile ukisikia Nyago amesema Bembe to the World, yaani nikisema ile Bembe to the World kwenye ngoma yoyote, hata nisipoimba Kibembe, iwe Kiswahili mwanzo mwisho, lakini ile tu inanitambulisha Nyago ni Mbembe. Yule Mbembe mwenzangu ambaye ananisikiliza hata akiwa Dar anasema ah, mtoto wetu mbona?
tuna kwetu.
Wewe ndio Bembe to the World. Ile tu. Ni sasa na wana wenyewe waseme na sisi tunataka kuwa na kadude ketu kwa kuongelea, tutakuwa tunaongea wa hivi. Basi ndio kama sisi tulivyo, ndio kama mimi nilivyotengeneza Bembe to the World. Sijatengeneza Bembe to the World ili watu wawe na matabaka tabaka tu kwamba Bembe to the World ukiimba Afrobeat wewe sio mtu wa Bembe to the World, au ukiimba amapiano wewe sio mtu wa Bembe to the World. Sasa kama usipoimba Bembe to the, usipoimba Afrobeat, usipoimba amapiano, usipoimba Bongo Flava, unataka tufanye nini?
Wakati sisi hatuna muziki wetu.
Inakuwa issue.
Hatuna muziki wetu na hatuna ruhusa kuwa na muziki wetu. Kwa sababu sisi kama sisi ambao tunafanya muziki hapa kambini Nyarugusu, tunafanya muziki wetu, lengo letu ni Watanzania wote watusikilize. Tukitoka Tanzania kutusikiliza tuingie East Africa nzima. Unaona vitu ninavyokuelekeza? Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kuwa Watanzania nzima tusikilize. Sio Kongo. Hakuna msanii yote ambaye yuko hapa Nyarugusu ambaye anapiga hesabu ya kusikilizwa Kongo mzima. Hesabu yake ni Tanzania nzima. Akitoka Tanzania ndo aende East Africa. Ina maana sisi wote ambao tuko hapa, hata kuongea kwetu, kufanya nini, kuvaa kwetu, tunaangalia wasanii wa Tanzania. Ndio watu ambao tunakuwa tunaangalia. Hata nyie mnavyohoji mnafanya nini, yani mnafanya kama watu wa Tanzania. Na kwa sababu wote tuko hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa mtu ukija kuniambia Nyago kwenye Tizima Tamu ametumia tu Kiingereza, kwa hiyo sio Bembe to the World. Wewe unajua Bembe to the World. Ndio maana mimi nauliza unajua Bembe to the World. Kwa hiyo Bembe to the World sio hivyo. Acheni chuki ambazo hazina maana. Mtu akifanya kitu kizuri mzee wangu mpongeze. Ndio maana alipotoka founder sisi wakina Nyago, mimi niliposti kasema mdogo wetu kaondoka. Kwa hiyo sina chuki na mafanikio founder. Mimi naamini kila mtu.
Na wengi walikupiga vita kipindi hicho nafikiri.
Kipindi na mposti founder mdogo wangu mimi nilitukanwa. Ujinga tu wewe, ungekuwa kwenye hiyo nafasi, wewe ndio ungeenda wewe. Sasa ningeenda, ina maana mimi niwe Mungu sasa. Mimi najipangia nitapita hapa, nitapita hapa. Wewe unajua mimi mpaka hii Tizima Tamu ndio mnachukulia ngoma yangu kubwa sana. Mimi na ngoma nyingi ambazo nikikuwekea hapa mdogo wangu ambazo kwamba niliimba lakini hazikuenda. Kwa hiyo Tizima Tamu ni ngoma ambayo kwamba Mungu aliamua tu hii ndio itampeleka huyu mtoto. Na mwaka fulani ndio huyu mtoto ataenda sehemu fulani. Mungu anapanga hivyo vitu. Sasa kikubwa usinichukulie kwa sababu Nyago yuko kambini au amekuja Nyarugusu, uhalisia wangu mimi upo Nyarugusu. Au niseme tu, yani tuseme nini, utambulisho wangu mimi Nyago ni mkimbizi, yani ni mtu wa Nyarugusu. Kwa sababu mama na babangu ni wakimbizi. Kwa hiyo utambulisho wangu mimi ni hapa hapa. Kwa hiyo mimi siwezi nikaenda nikaanza kukaa Bongo au Dar es Salaam, nikawa Dar es Salaam, sina kitambulisho chochote cha Mtanzania, sina cheti chochote cha kuwa Mtanzania. Siwezi nikatoka hapa mimi nikaenda kuishi Kinshasa. Kati sina kitambulisho chochote cha kuwa Mkongomani, sina chochote kile cha kuwa Mkongomani. Nitaenda na fomu yangu ya ukimbizi nitaenda kuishi nayo Kinshasa.
Inakuwa noma.
Si nitatiwa ndani.
Yeah.
Nitaenda na fomu yangu naenda kuishi nayo Dar. Kwa mtu waga anaishi sehemu ambako kuna utambulisho wake. Hata Diamond anaenda kufanya mashow Marekani wapi na nini, lakini anarudi Bongo, anajua hapa ndo kuna utambulisho wangu. Kwa hiyo tunatumia akili. Yaani kuna vitu vingine unatakiwa tu utumie akili. Haviombi uweke tu chuki ambazo hazina maana. Mimi nina chuki zangu tu, nimuoneshe Nyago. Kwa nadhani nimewafafanulia vizuri Bembe to the World, watu wameelewa. Kwa hata kwa unajua sio kila mtu ataelewa ninachokiongea.
Ndio.
Na hiyo Bembe to the World mimi nimetengeneza. Aje msanii wote apande hapa mbele aseme kwamba mimi nilianza itikadi na Bembe to the World na atoe mifano yako. Mimi nitakutolea mfano wa kwanza. Nileta Mwawe Moa. Kutoka Mwawe Moa nilete Gwagude. Ilikuwa ngoma ambayo kila mbembe alisikiliza.
Tuliruka nayo wote.
Kila mbembe alisikiliza. Hiyo Mwawe Moa mdogo wangu, wewe sema ukuwepo tu kipindi hicho ulikuwa bado mtoto.
Yeah.
Kuna watu walianza kuyani wao walichizika kupitia Mwawe Moa. Kwa hiyo vitu vingine tu tunajikumbusha, tusiwe tunajisaulisha. Kwenye ukweli mwambie jamaa wewe ushapambana, ushafanya vitu vingi. Basi ongea tu ukweli, ukweli una maana.
Na kwenye hiyo mishe hapo ya Bembe to the World bwana, ilikuwa ni wiki jana nafikiri, nilipita kwenye mitandao tena nikakutana na moja kati ya kasumba, mtu anaongea kusema kwamba bwana, kwa kazi niliyofanya mimi kwa muziki wa Kibembe mpaka leo sijapewa heshima. Follow aliongea kwamba bwana, kwa kazi niliyofanya mimi kwa muziki wa Kibembe mpaka sasa hivi sikupewa heshima, bali wanaopewa heshima ni watu wengine. Na nakumbuka hapo kabla nafikiri kama dakika ngapi hapo ulisema kwamba muziki wa Kibembe nilianza mimi Bembe to the World ilianza ilikuwa ni mwa awai mwa ukapiga Gwagude, lakini pia kwa nilivyosema hapa nafikiri unaelewa. Poje tupeleke kwa nani kusema kwamba yeye ndo aliuanza muziki wa Kibembe?
Watu ambao walianza kutufuatilia mwanzoni wanajua Bembe to the World imetoka wapi. Lakini ukiniletea mtu kama Follow kuja kubishana mimi ni kunikosea heshima. Kwa sababu mtu kama Follow mimi ndo nimemleta. Follow alikuwa anatongoza mademu, anatongoza mademu kwa jina langu mimi. Labda watu hawajuagi hivyo vitu. Anaenda kutongoza dada wa mtu anasema kwamba mimi ndo Nyago. Na nikipita hizo eneo tukienda naye, mimi nilikuwa natembea na Follow. Nikitembea naye anasema ah, basi pale usifike. Kuna demu wangu pale anamtongoza namwambia mimi ndo wewe. Kwa sababu kipindi hicho mimi kwanza sikuwa natembea. Zamani mimi sikuwa natembea. Yaani nilikuwa nashinda ndani. Sasa hawa wadogo zangu ambao nilikuwa nakaa nao kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria sana muziki. Ambao nilikuwa nakaa nao walikuwa na ile tabia wao ndo wanaenda kutongoza huko. Kwa sababu mimi nilioa bado mdogo. Mimi nilioa bado mdogo, kwa hiyo nilikuwa nafikiria sana maisha yangu tu. Unajua, na kipindi hicho nilikuwa bado nina hali mbaya. Kwa hiyo sasa hivi natembea kwa sababu ninashakuwa na usafiri wangu, watu wanaweza kaniona na nini, na natembea sana kwa sababu watu wananiona. Lakini ukija kunizungumzia eti Follow ndo anatafuta heshima. Ah, heshima atapewa kwa sababu Follow nana mambo yake aliyofanya hapa.
Yeah.
Ana makubwa yake. Siwezi nikadharau vitu alivyofanya Follow. Ana ukubwa wake kwa sababu Follow katika kundi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kwa Grand Music na True Music. Na yeye alikuwa kwenye True Music. Na True Music kipindi kile iliwaka mzee wangu. Kwani nani asiyejua True Music ilifanya makubwa? Kila mtu anajua, lakini akitaka sasa apewe vitu ambavyo ni vya Nyago, vile vya kwake ndio hata atanyimwa vile vya Nyago, atapewa vya kwake.
Kuna hata mmoja.
Kwa hiyo vitu watu wanavyompa sasa hivi ni vya kwake.
Sasa yeye anachokitaka, yeye anataka apewe zawadi za True Music ziwe za kwake. Ziwe za kwake yeye Follow. Mimi si Nyago, siongei kwa sababu naongea zawadi za Grand Music ziwe za kwangu. Ndio nilikotoka mimi, nimetokea Grand Music. Lakini hakuna siku utanikuta mimi nalalamikia vitu vya Grand Music vile vya kwangu. Ukiona nimetaja ngoma ya Tigers hapo Go Good, nazitaja kwa sababu zile ngoma mhusika mkuu wa zile ngoma alikuwa ni mimi. Lakini maua yao wanapewa Tigers. Tigers wana tunzo yao. Humo ndani humo. Wana hela zao walizopewa walikuwa wenyewe. Na hiyo vitu kwa kikubwa Follow asilazimishe heshima ya True Music apewe yeye. Yaani heshima ya True Music itabaki ile True Music ile, wataanza kumtafuta Dalton, yule dogo ya Mfisi, walikuwa wasanii wengi wengi, maana walikuwa hawajui nani ambaye ni msimamizi wa True Music.
Mfisi.
Wala hadi True Music yenyewe yeye hajaianza. Sasa mimi Grand Music, chimbuko la Grand Music ni mimi. Kwa hiyo ukisema tu kwamba tumpe heshima hapo anakosea. Makundi yalikuwa mengi kipindi kile. Kwa hiyo hautapewa heshima wakati ulikuwa unafanya kwenye kundi, lakini akitaka sasa kwa sasa hivi apewe heshima yake, anatakiwa afanye muziki wa yeye Follow kama Follow. Yaani afanye muziki ambao mimi Follow sasa hivi sasa ndio kama mimi nikikutajia mangoma hapa ambayo ameiti, nitaanza Komba Mabwe, nitaleta Kelembe, nitaleta This My Time, nitaleta Georgina, nitaleta Ibabo, Iba Sonu. Ngoma ni nyingi sana ambazo nimezifanya mimi mwenyewe ambazo zimeiti hapo watu wanaruka nazo. Antajie moja ya kwake. Kama sio tu hiyo ngoma na akimsikia Nyago ameimba hivi na yeye anaenda kuimba hivi. Hapo sasa hujafanya cha kwako. Haujaleta cha kwako, hujaleta ukubwa wako. Ndio maana kuna muda Obio anakuwa anajitetea sana kuliko Follow, kwa sababu Obio ana kazi. Na sasa Obio naye hawezi kujitetea sana kwa sababu Obio ukimwambia fanya ngoma kwako mwenyewe ambayo imeiti, haipo. Ni collab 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 collab. Kwa sasa hao wote wasanii sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kujipiga sana kifuani eti mimi nilifanya hivi. Kikubwa tu heshima ya mtu haiombwi. Hauwezi ukaomba heshima eti mnipe heshima. Mashabiki wao wanagawa heshima vile ulivyofanya wewe. Mashabiki ndio watu ambao wanaga, yani wakigawa heshima wamegawa kwenye sheria. Sababu mfano unaweza kuwa unashabikia Follow lakini watu wakakwambia bana sawa, leta fact za msanii wako amefanya nini na nini. Ukashindwa kuleta vitu vya msanii wako. Aye, mimi nishakwenda kufanya na mabantu. Ulienda kama wewe kama Follow au ulienda True Music? Watu watakwambia ulienda True Music, sio wewe.
Yeah, ilikuwa ni brand.
Ni brand ndio ulienda. Sasa mimi kuja kuniuliza Nyago alienda mwenyewe, alienda na nani? Nyago alienda yeye, lakini sasa akaona sasa ile huruma ampeleke na Azuri kumtangaza zaidi. Lakini haikutangazwa kule tu kwamba Zuu anatakiwa aende. Itangazwa Nyago ndo aende. Unaelewa hicho tunachokenge. Na wote ambao wanatokaga humu kwenda kufanya interview kule. Niambie kama ushafa. Lakini ukileta ngoma yake ambayo amefanya vizuri, kuna ngoma ambayo nilifanya na mimi ile Anklame. Ile yenyewe sio ya kwake, ni ngoma tumeshirikiana, mawazo ya huyu alikuja, mawazo ya kwake, yani tumeshirikiana. Sasa akae sasa yeye mwenyewe na wasanii wake atengeneze kitu ambacho kitakuwa ni cha Follow tu na kiende duniani. Tutamwambia, tutampa heshima yake kama watu wanavyonipa heshima yangu. Unaelewa tu vitu tunavyoviongea.
Yeah, nakuelewa.
Kwa kikubwa asilazimishe kupewa heshima ambayo haipo. Hakuna heshima yote. True Music watu wanaheshimu sana. True Music ndio rudia leo. True Music wanaheshimu sana watu. Na sitaki watu sasa watoe heshima True Music waivunje. Aache kabisa. True Music heshima yake ipo, anajua True Music waliendaga Kongo kafanya show, watu wanajua, au ni wakumbushi wanajua watu walikuwa na walifanya hivi. Watu yani vitu vipo vingi. Unasikia True Music watu wanaheshimu, walifanya vitu vingi. Kwa kikubwa mimi niseme tu Follow anakosea, unajua na ile ni sisi tunaijua. Ukiona mwenzako amefanya ampiga hatua fulani unatafuta vile vitu vya kujing'ata ng'ata. Mimi na sasa ndo nachomsumbua. Unajua yeye alikuwa anajua kama mpinzani. Sasa watu wanaangalia sasa hivi pinzani na mimi hawezi mdogo wangu. Mimi mwenyewe naona vitu ninavyofanya mdogo wangu. Sasa nabadilisha hivi vitu hivi. Sasa hapa patakuwa ikulu hapa.
Kweli.
Utakuja nakupa unipe mwezi mmoja utakuja hapo utakuta ikulu hapa. Ikulu ndogo ya Nyago. Utakuwa unakuja hapo na enjoy mdogo wangu, na unaweza kaa pale. Angalia TV, cheza game pale, una enjoy tu fresh.
Utakuwa vitisha sana. Muziki tofauti na kaba, yani sasa hivi inakuwa kidogo tunachanganya malugha, inakuwa ni Kiingereza, sio kama zamani tunaimba Kibembe mwanzo mwisho. Ni vipi, idea gani imekuja kwenye akili zenu nyinyi watu wa industry ya music?
Shuleni tunasoma Kiingereza, tunasoma Kifaransa, tunasoma Kiswahili. Tofauti hatusome Kibembe. Kwa sababu ni lugha ambayo kwamba sio ya kimataifa. Lakini kama sasa tunasoma Kiswahili, inatakiwa kuimba Kiswahili kwa sababu kuna watu wengine tofauti na jamii yako wanataka wakujue wewe ni nani. Kama tulikuwa tunafanya Kibembe, mimi nikuonyeshe sasa kwa nini nilileta Kibembe. Mimi nilileta Kibembe kwa sababu nilijiona mimi siwezi nikafanya mziki nikamzidi Diamond, nikamzidi Chino, nikamzidi Rayvanny, nikamzidi Harmonize, nikamzidi msanii yoyote unamjua wewe. Siwezi nikamzidi. Na ndugu zangu wote wanasikiliza hao watu. Nikaja kujiona kwa hao nikitaka niwapate hao ndugu zangu, nilete mziki wa lugha yetu. Yaani kama ni kumwimbia mwanamke niimbe kwa lugha yangu. Mwana aete maala Mungu aloma uno mwana robota na make maereni. Yaani Mungu alimpa huyu mtoto, yaani robota sasa nafikiri wanaelewa robota.
Tutakuwa tunaelewa. Na vieleni.
Na viereni vyake vile.
Yaani sasa nimeimba kwa Kibembe. Na masa ndugu yangu yeye akisikia hata kama Diamond alikuwa amevimba vile au msanii wote, sema sorry kwa sababu nataja sana Diamond. Mimi ni mtu ambaye kwamba na vitu vingi naangalia. Unajua mtu ambaye amefanikiwa, wewe jitizame kwa mtu ambaye amefanikiwa basi na utafanikiwa. Basi. Kwa hiyo naangalia hata kama fulani ameimba vile, naangalia Diamond hapa amefanya hivi. Kwa hiyo mimi nikiwaletea ndugu zangu hivi, ni kituzi hivi watu wataelewa. Kwa hiyo tulipoanzia muziki wa Kibembe. Ndio maana tulikuwa tunatafuta kwanza mashabiki zetu hapa, hao ndugu zetu sisi wa Kibembe, wao wanatusikiliza. Na tushawini ndugu zetu wanatusikiliza tena kwa ukubwa sana mpaka wanatukompea na watu wengine. Kwa hiyo tulishakuwa tushatengeneza vitu vyetu. Kwa hiyo tulikuwa tumetengeneza vile watu wanasema kumbe na sisi tushakuwa na wasanii wetu. Kwa hiyo tushakuwa na watu. So wewe unatakiwa tushakuwa na watu. Ngoja sasa. Mimi nataka niwapate watu wa Kigoma. Nikitaka niwapate watu wa Kigoma hapa, tukiwa niimbe Kiswahili. Wanakuja. Baby pole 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 tufike salama. Kunde nyanya ndole. Mtu wa Kigoma anakusikia. Kama yule mwenye anaimba sana ni wa wapi? Anaweza kufuatilia kwa sababu mimi Kiswahili. Lakini uking'ang'ania ile Kibembe, yule mtu wa Kigoma utampata. Sasa bado ushampata mtu wa Kigoma. Ngoja mimi nataka niwapate watu wa Dar es Salaam, wapi kama Tanzania tu kwa ujumla. Wanafanya nini? Naona wasanii Harmonize anafanyaga kwa Kiingereza na uaga. Hata mimi nikijaribu kwa Kiingereza inaweza kaje katishi. It is my time to go internationally. Watu wakiwadai, msanii wa wapi huyo? Msanii wa wapi huyo? Wanaanza kukompe. Kwa ndio vitu msanii unakuwa unatakiwa unajifunza. Ulianza Nyarugusu, katoka Nyarugusu, kaanza kuanza Makere. Kwanza Makere, kwanza kuanza Kasulu, kuanza Kasulu, kwanza kuanza Kigoma. Kutoka kuanza Kigoma naanza kuanza Tabora, naanza Tabora, naanza Tanzania nzima. Tanzania ikishakubali mdogo wangu, nenda East Africa. Naanza kuangalia sana ngoma ya East Africa ni yapi?
Na kwa hapo hapo bwana nitagusia tena. Toka au magoma aanze kufanyika hapa nyumbani kwetu, naona kama ni wengi wametuacha kwenye game. Ni kama inapendelea upande fulani hapo wanafanya ila wengine hawafanyi. Sijui labda kwa wewe unaelewa kitu gani hapo kinatokea kwao.
Kitu mimi naendelea kujifunza na kuendelea kuwaonea huruma ndugu zangu wa hapa kwetu ni vile wao hawaelewi soko la muziki linataka nini. Ndugu zangu hapa hawaelewagi soko linataka nini. Ndio maana pale wanakuwa wanamsikiliza Nyago wabadilishe muziki ni nini. Kipindi fulani anakuja wengi waliacha muziki. Wengi waliona muziki ni mgumu sana. Lakini akamwambia ndugu zangu tulieni. Njia hii hapa. Piteni hapa chap chap tukapita wote. Sasa mimi nilivyokuja hivi na hii It is my time wanajiuliza, je, tuimbe Kiingereza? Atufanye nini? Fanya muziki wa Kibembe tu, ndugu zetu wapo wanakusikiliza. Wewe fanya kitu kizuri watakusikiliza. Hata mimi sasa hivi shangaa nimeimba Kibembe kwa sababu ndo muziki wangu. Yaani mimi na watu wangu, yaani mimi na kijiji changu, mimi nikiongea watu wananielewa. Hata kwenye media tunapanda hivyo sababu na watu wangu. Nielewa mimi watu wangu fulani wataenda kusikiliza interview yangu. Kwa watu ambao wana attention ya watu wakubwa, huwezi kuwafikia kwa hizi interview zetu. Hizi interview zetu ni za kwetu. Kwa sababu kama una bado ni wa kwetu, unatakiwa ufanye vitu vya hapa kwetu. Watu wetu waendelee kukusikiliza wewe. Usiwakosa watu, na ndio maana mimi nimerudi. Ningesema nibaki kule, muziki hapo ungeisha.
Ungeisha.
Ungeisha. Janja Nesto kina Bobu mnawaona. Wangekuwa nalima sasa hivi.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nirudi. Mimi nikwambie mdogo wangu. Mimi sina nyota kuu ya mimi nimezaliwa kwa sababu kuwa kiongozi. Ndio mimi nilivyo. Yaani mimi ukiniona tu ndani yangu na uongozi. Ndio maana kwa shida mimi Nyago mbona alifika da, kwani kuna mikataba? Wakati tumeongea na watu lakini tukamute akasema brother, mimi tu nimezaliwa kuwa kiongozi. Na mimi siofiagi kutokupewa nafasi na mtu yoyote. Mimi naofiaga, nasemaga tu mimi nina uwezo wa kutengeneza nafasi kwa yoyote vile kwa sababu mimi ni muongeaji, mimi nitafanya yote. Mimi naweza kutengeneza kiki ambayo inaweza katrend Tanzania nzima, inaweza kutengeneza kitu chochote kile. Watu wazima kwa wanafuatilia. Nitakuwekea mfano, mimi nilikuwa nimeweka tu TV hapo. TV yangu iko ndani, niliweka hapo nje tu hapo. Sio kama mimi ni mshamba wa TV. Lakini nitengeneza mazingira ile TV, nusu wa Tanzania walianza kuzungumzia kuhusu TV. Udogo vipi? Shamba nini? Yaani ile tezi unatengeneza tu watu waende tu waendelee tu kuzungumzia. Sasa hivi ni vitu ambavyo nimejaliwa, mimi ni upeo ambao nimepewa na Mungu. Kwa hiyo mtu akawa anaweza kupewa hivyo vitu. Kwa kikubwa ndugu zangu, mimi ningekaa da, wengi wangeacha muziki. Sasa mimi sitamanigi sana hapa kwetu muziki uishi. Mimi najivuniaga hichi kijiji mdogo wangu, huwezi kuelewa. Najivunia sana hichi kijiji. Kwa hiyo kubwa, kwa sababu hapa ndo kuna utambulisho wangu. Najivunia hichi kijiji kwa sababu hapa ndo kuna utambulisho wangu. Yaani utambulisho wa Nyago uko hapa. Kwa sababu sitoingia da hapo mtu anikamate mimi.
Ngumu sana.
Ndio kutakuwa kuna nikamataje? Sio ni makontaa huko. Mimi hata saa 8 usiku saa 7 nitapita sehemu yoyote, hata polisi akinishika nitasema Nyago kumbe bana. Poa familia wanapita wanaondoka. Sasa niende ndani nitembee saa 8. Nikamata na doria da kama sitokula viboko. Kama doria Kigoma kama kula viboko. Lakini hapa ndakamatwa na nani? Kontawa huyo. Mwanetu fresh. Sasa hivyo ndio vitu vya kujivunia.
Okay.
Kwa mtu anakuwa na mji wake na utambulisho wako. Kwa hiyo hapa nikamatwa nitaleta fomu yangu hapa. Sasa ndani nikamatwa da nitaleta nini?
Ndaleta nini cha kuwatambulisha kama mimi ni fulani? Sina. Sasa nikamatwe Kongo, ndaonesha nini? Mimi nimezaliwa hapa, sasa nitaonesha nini? Kwa hiyo kubwa ndugu wangu, watu wakielewa hivi vitu ninavyoviongea vitawasaidia kujua utambulisho wetu ni Nyarugusu. Ndio maana ndugu zetu wanaenda Marekani wanarudi hapa, sababu wanasema tumerudi nyumbani. Wewe ukiposa niko home, niko nyumbani. Yes, hapa ndio nyumbani kwetu.
Bwana nyumbani.
Kwa hata mimi nikiondoka hapa ndio nyumbani kwetu. Na ndio maana nafanya vitu vya gharama hapa mdogo wangu, hapa kuna gharama, kuna ile itaondoka hapa kwenye nyumba yangu. Kuna gharama itaondoka sababu naifanya vitu watu wanasema kwa nini gharama unaharibu kasifanye mjini? Kweli ni hela ambayo naweza kufanya mjini kafanya kitu kikubwa.
Yeah.
Lakini hapo ndo kuna utambulisho wangu. Hata nijenge nyumba da mdogo wangu, kuna mtu atanisifia Nyago amejenga nyumba da. Ila hapo mdogo wangu nikiweka ikulu ndogo hapa dogo, wala watazungumza. Kwa hiyo unaelewa unachokiongea?
Yeah, nakuelewa.
Vitakusaidia na wewe.
Okay, pia na kitu kimoja ambacho nataka nijue, hivi mtu akiongea kwamba bana mimi nina brandi, labda anakuwa anakosea kuongea au vipi?
Kwanza brand, watu wengi.
Yaani brand ni nini nataka nijue.
Asante, shukrani sana mdogo wangu. Unajua umekutana na mtu ambaye anaelewa vitu vingi. Brand, na mtu akikwambia brand. So unaona hii jacket nimevaa, kuna mwenye brand yake. Kuna mtu ambaye alitengeneza hii jacket. Yaani ni brand ya kiwanda fulani. Wasafi ni brand. Kwa Wasafi akitoa nguo zao, ni brand ya Wasafi. Yaani kama logo yao ndo Wasafi ndo brand. Sasa kuna mtu yeye anaweza kujiita mimi ni brand. Yaani yeye ni brand, ana vitu vingi anavyovibrand. Unaweza kusema kama mimi mfano mimi na Kirui ni brand yangu.
Mmiliki wa kitu.
Unaona? Na naweza kukwambia na nini? Kuna vitu vingine vya siri naweza kukwambia. Kwa hiyo vile vyote ni brand, ndio mtu brand. Lakini kwa sababu ndugu zetu tunaitumia ile brand kama kwa kujibrand kwa mademu, kwa vitu vingine, ni fresh kuitumia kwa sababu hata na wewe ndani yako kuna vitu unavimiliki. Kuna begi zako tatu za nguo unazimiliki. Unajua mimi na brand fulani mle ndani na brand ya LV, na brand ya nini. Kwa hiyo zile zote muunganiko wote wa brand ambao uko nao, wewe ni brand vile. Kwa kitu ana bonga lako nje, brand yule mdogo wetu. Sasa inatofautiana sasa, wewe ni brand, je, una nyota kuwa brand? Sababu unaweza kuwa brand na sio nyota. Unaweza kuvaa mabwanga yako hapa tukakuona, tukaona kama chizi. Lakini kuna madogo sasa wakigusa kidogo, hana hela lakini wakigusa kidogo, kama ulivyogusa kidogo mdogo wangu nimekuelewa.
Kweli Okay.
Kwa hiyo na wewe ni brand.
Kweli ni brand. Mimi kwamba brand ni kitu ambacho kinakutambulisha wewe, umekishika yani.
Yaani una vitu vyako, yani kuna vitu vyako ndio ukiona yani kuna vitu anavitupiaga kama vya kwake mwenyewe tu yani.
Umekuwa
Ndio brand, yani vitu yani ambavyo umetengeneza wewe unavipeleka kwa watu. Ndio vile kama so unaanza kwamba brand ambassador. Yaani mtu wa kubrand kitu. Yaani ni mtu ambaye kwamba yeye jina lake ndio linapeleka kile kitu. Ndio brand. Yaani jina langu mimi linapeleka hii TV yenu.
makaba watu hivi. Kwa upande wako pia Kirui, ni muda sasa hivi hujasikia wenzako wanafanya kazi, tuseme labda wadogo zako, familia yako, kutoa chochote kile mbele yetu. Ni vipi yani tuelewe kwa hapo?
Mwaka uliopita hapo mimi nilikuwa na plani za kumpeleka Zoo. Tanzania nzima iwe na msikiliza. Lakini hizo plani zangu mimi zilifeli. Unajua unaweza kuplani kitu lakini kaishia njiani. Kwa mimi sikuwa nataka kujibrand kuwa wa nje. Mimi nilikuwa nataka niwe tu wa hapa. Ndio maisha yangu alivyo. Mimi nataka tu niwe msanii wa Wabembe. Niwe msanii mkubwa wa Wabembe. Ndio maisha yangu. Yaani niwe msanii mkubwa wa Wabembe. Watu wanaelewa vizuri. Msanii mkubwa wa Wabembe tu. Kama mataifa mengine atakuwa ananisikiliza, watu wengine watakuwa wananisikiliza, lakini wanajua kwamba Wabembe bana wanakuwa na msanii wao anaitwa Nyago, hilo tu. Lakini kaja kujikuta kwamba watu nawatengeneza hawafiki sehemu mimi ninapotaka mimi. Nikaanza kujikuta kwamba ni nyota au ni nini? Huo mwaka nikapambana sana. Ni mwaka huo uliopita mimi nitoka ngoma kama mbili tu. Nilikuwa na brand Bob alitoka alifanya vitu vizuri, akaja Zuu alifanya vitu vizuri, lakini hawakufika sehemu ambako mimi nikotaka. Nikasema mwaka huu ngoja nifanye Nyago kwanza. Nilitoa Bora Uzima, alitoa ngoma, nilikuwa natoa ngoma tu. Katoa Bora Uzima, nishatoa ngoma nyingi hapa kati. Kwa hiyo nilikuwa natoa hizo ngoma kwa sababu huu mwaka ni wa kujitangaza Nyago. Kwa hiyo wale madogo wote wako kimya kwa muda huu kwa sababu mimi huu ni mwaka wa kujitangaza. Sasa ambaye ni mwingine ambaye nilikuwa nataka nipite naye na upepo wangu alikuwa ni Janja. Ila Zuu sasa huaga iko nguvu sana kwa sababu Zuu ni mtu ambaye kwamba yani kuacha kwanza kiusanii ni mtu ambaye ni mtu wangu. Kwa watu wanachukua vile ni mtu wangu, anakuwa tu naekwa nikipita mimi anataja Zuu
Kuna kitu fulani kama mbele ya watu.
kwa Janja ndio mtu ambaye nilikuwa nataka nimtengeneze, maana aliacha mapiskali nini, lakini mtu ambaye najiwekeza sana, nimejiwekeza sana muda mwingi kwangu peke yangu. Lakini wasanii wanakuja, nilichukua na kiplani kimefanikiwa. Tanzania sasa hivi wanatusikiliza, japokuwa sio wote lakini wachache wanatusikiliza. Ni kitu cha kujivunia. Kwa hiyo kikubwa tu kwenye hatua nzuri, na mimi hapo nimeridhika. Kuna muda nimeridhika, lakini huaga siridhiki mdogo wangu. Kwa bado plani zinaendelea.
Zinaweza kuchukua miaka mingapi, inaweza kunipiga hatua nikaenda kujifunza hawa watu, kwa sababu mimi nimeenda da kujifunza watu wakoje, watu wako hivi wako hivi. Kwa hiyo hapa niongeze kitu fulani tupate kitu fulani. Kwa hiyo kuna vitu nishajiongeza. Kwa hiyo kubwa bado tunaendelea, mawindo ni yale yale.
Okay.
Kwa kikubwa wasanii wanakuja Kirui, kazi watafanya nyingi. Bobu anakuja, Zu anakuja, Janja anakuja. Kikubwa mwaka Janja alishachukua tunzo ya chipukizi bora. Ana kazi kubwa. Mimi sidhani kama kuna mtu atapindua ile piskali, hayupo.
Labda hapo atakofanya vizuri zaidi yake.
Hayupo vyote anavyojua mdogo wangu, mimi nikishaweka pini nimeweka pini. Kwa hiyo leo bado tena ana pini nyingine.
Kweli.
Ana pini ambalo kwamba hata mimi mwenyewe nikisikia nasema da, dogo mbona kama nataka kuja kunipiko. Kwa hiyo pini ile likiachiwa sasa ndo wasanii watakaa chini wote, down down. Kwa hiyo kikubwa watu wanatakiwa wajue kwamba Kirui mikakati yake ni mikali sana mwaka huu. Na mwaka unaokuja tena mikakati itakuwa mikali zaidi, kwa sababu mimi nikishapewa hatua sirudiki nyuma. Kwa ndio hivyo mdogo wangu, mikakati mikali sana sana, nakuja kazi zinakuja. Kwa hiyo kubwa tu wajiandae.
Okay, na hapo hapo bwana, tugusie kwa hapa nyumbani toka nakumbuka umetoka safari hadi kufika hapa, wengi wanaongea kwamba mpaka sasa hivi mitaani kwetu kuna stories zinaendelea kusema kwamba toka toe history na Chino ni kama ametuachia muziki, wengine uendeshe yeye kafeli. Yaani unajua kila mtu anakuwa anatoa swala lake, kila kitu bana, labda ni hivi, labda ni hivi, kafeli kwa sababu ya hivi, katumia nguvu kubwa kufika kule, kurudi huku amebuma.
Hela zimeniishia.
Ya, yani kama
Nasema hela zimeniishia. Kikubwa muziki ina mikakati. Muziki una mikakati mikubwa sana. Watu ambao sio elewa muziki wanaweza kuwa na kulaumu nini na nini. Ukitaka kujua muziki una mikakati, ingia kwenye muziki. Na ukitaka kujua muziki ni mgumu, ingia kwenye muziki. Kwa hiyo kubwa, wacha mashabiki wa ambao wanatafuta sababu. Sababu kuna mashabiki wao watu ufanye nini waweze kukubali. Kwa hiyo wacha waendelee kujipongeza, ila hatua ambayo nimefika hata nile na wewe kabuchungusa ni moja. Haujafika kwenye hatua yangu. Alafu tena unaendelea kuwa na chuki, unatamani kufika kwenye hatua ya Nyago. Huwezi kufika kwenye hatua ya Nyago na una chuki mdogo wangu. Kama mimi nimefika hapa sinaga chuki. Mimi na wasanii wengi nimewasupport mdogo wangu. Wasanii wengi wananililia na wao, ngoja nimpush. Na hapa sasa hivi na vitu nataka niifungue hapa. Hapa atakuwa shule ya muziki. Takuwa vipaji vingi tu, achana na hawa kina Janja Neso washafanikiwa hawa.
kubwa kuliko hiyo.
Hapa tu ni kidogo tu kutengeneza maisha yao, tena wenyewe sema wenyewe ndio hawajielewi lakini washafanikiwa. Kuna wasanii wengine wanakuja. Kwa hiyo mjiandae tu, kikubwa kufeli kwa Nyago sio kwamba yuko kwenye Nyarugusu ndio kufeli kwake. Nyago ni yule yule. Mimi na attention, mimi nikitaka kuachia ngoma hapa kelele zitaanza hapa mdogo wangu hata atakimbia. Kelele zita lakini It Is My Time ni ngoma ambayo kwamba inatakiwa iachwe. Wewe iache ngoma ijipeleke yenyewe. Na kama ikitokea watu wanakuja kuibless kwa remix, iache tu ile. Kwa sasa hatuwezi kuacha kutoa kazi zingine kwa sababu It Is My Time tulitoa. Lazima tutatoa ngoma zingine, watu waendelee kusikia. Kuna watu wengine hawataki hata kusikia It Is My Time. Lakini kutoa kazi zingine wanasikiliza. Kikubwa mimi sitegemei kwamba na kichwa changu kina hiti moja tu. Si hiti kichwa kina hiti moja mdogo wangu, na ndio maana mzee Chino alivyotoka chini tengeneza kazi nyingine. Ile dakika chache tu nilimaliza kazi. Yaani story nitumia dakika chache, na wakati huku wasanii wenu wanalalamika eti aliandikiwa ile ngoma. Sasa waandike tena history sasa.
Ilikuwepo.
Wakati ni waandike story. Kwa hiyo unaweza kulalamika vitu vingi, lakini sio yenye ambayo tunajua, tunagusa kidogo tu. Tunagusa kidogo tu.
Okay, na bwana, hii hapa ni ya mwisho tumalizie. Nataka nijue labda kwa wewe kwa mpaka sasa hivi ni mafanikio makubwa kwa hapa nyumbani kwetu, lakini pia kwa wewe peke yako nitaka labda utuambie ni labda vitu vitano ambavyo vinasababisha mpaka sasa hivi ufike hapo ulipo, labda kwa ushauri, labda ni mambo fulani nataka tujue kwa watu wanakutazama sasa hivi.
Kwa vitu vitano vya
Vilivyokufikisha hapa ni labda tuseme heshima, mambo kama na hayo.
kwanza, moja, Nyago ana upendo sana na wasanii wote wa Kibembe. Pili, Nyago ni msanii ambaye anaheshimu mtu yoyote aliyofanikiwa. Tatu, Nyago aamini kupitia mtu mwingine, anaamini kupitia yeye. Nne, kila itwayo leo Nyago anafikiria muziki. Tano, kila itwayo leo Nyago anatengeneza matukio ambayo atamfanya yeye bado aendelee kuishi kwenye muziki. Sababu muziki unaweza kutoa hit, lakini ukiendelea kuishi kwa vitu unavyovitengeneza. Unaweza kutoa hit hata wakasikiliza wakatamani kufanya vitu vingine, au ukakaa kimya, lakini kwa sababu na vitu unavitengeneza umenunua kitu fulani, unajinadi watu, udogo mbona anapenda sifa ile, udogo anapenda sifa, bado unaendelea kuishi katika mashabiki zako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo msanii yote akivizingatia atafika. Na kikubwa kabisa washikilie tu hapo kwenye upendo Na kuheshimu mtu yeyote ambaye ana mafanikio. Ndio maana niliwaambia hakuna ndugu yetu yoyote ambaye yuko Marekani, msijidanganye. Sisi tunapata kule Marekani tunapata hela kwa shida sana. Utakuwa unaosha wazungu, utakuwa unanyoosha miguu ya wazungu, utakuwa unachukua kuku unahamisha kuku huku. Sasa unaamini China unaweza kuhamisha kuku kupeleka huku?
No.
China anachukuliwa kama mfalme Tanzania hii. Afike hapa Nyarugusu muone mtakavyokimbia kumkimbilia China. Unaona vitu. Kwa sasa huyo mtu yeye anaishi kama mfalme, bado wewe unajiweka unajipiga kifuani kwa sababu una dola 1 dola 3 na nini, unajipiga kifuani. Tutakuheshimu sisi akina Nyago. Lakini mimi kuna watu wengine wakiniweka hapo ambao kwa Marekani waweke hapo, mdogo wangu tunapiga chini kwa hela.
Baza.
Mimi nakwambia kweli mdogo wangu.
Mbona kama mbali huko tajiri?
Usijidanganye, kuna watu wanahangaika kule mdogo wangu. Simu mimi naitumia, kuna wengine wapumbavu hawajawahi kuishika kule. Sasa mtu mjinga kama wewe anakuja kuandikia, wewe simewalipa kina nyoko. Mimi nimlipe Chino na hela ya kumlipa Chino kweli. Na hela ya kumlipa Rayvanny. Kwa hiyo kikubwa tuheshimu mafanikio ya watu. Mtu ujue alipotoka Rayvanny, ujue alipotoka fulani. Umekuja kumuona tu sasa kwa star. Sasa unaweza kumchukulia kawaida kwa sababu uko Marekani. Una ndugu yako na yeye mwenye bichwa kubwa yupo Nyarugusu, unamtumia tu 50,000 naye anajiona yeye na yeye anaweza kumlipa Rayvanny.
Inakuwa no.
Usidanganye, wale ni watu wakubwa mzee wangu. Kwa hiyo kubwa ile tunakuwa tunajirudisha nyuma wenyewe kwa sababu Rayvanny hata msupport tena Nyago. Hata kuja comment kwenye post ya Nyago kwa sababu anajua akicomment tena watu wengine watakuja kumwambia Nyago toka hapo wewe umelipwa na Nyago. Wakati Nyago hana haja ya kumlipa Rayvanny. Kwa hiyo kikubwa tuheshimu mafanikio ya watu wengine. Ndio maana Nyago ndio mtu wa kwanza kuheshimu mafanikio ya mtu mwingine. Mimi Tanzania, tena narudia Kigoma.
Okay.
Wasanii wa Kigoma kuna wasanii ambao wanazidi hela. Lakini heshimu kile kidogo chao, wanaishi mjini, wanaishi kwenye mazingira mazuri ambayo mimi siyaishi. Naheshimu kile kitu wanachokifanya. Na ndio maana mimi naweza kaambia kwa sababu mimi natazama watu tofauti tofauti. Oh, akiwa Mtanzania, ukiwa unasikiliza interview yangu, yani uisikilize, usiweke kwa sababu naongea kwa sababu ya nyinyi wote. Hii naongea kwa sababu ya Wabembe na wakimbizi wote wa Nyarugusu. Kwa sababu gani mimi naongea? Kwa sababu kuwarekebisha ndugu zetu. Sababu ndugu zetu wana akili ndogo sana. Wanaamini wakitumiwa hela na ndugu zao wamewazidi watu wote hela au wamewazidi watu wote mafanikio. Sio hivyo. Kuna watu wana hela mdogo wangu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na akili kama ya kwenu. Lakini nilivyotembea ndo nikajua kumbe vitu viko hivi, viko hivi, viko hivi. Kwa hiyo tutakuwa tunajirudisha nyuma wenyewe kwa sababu ya chuki za kijinga. Yaani chuki tu, ndugu yako tu amekutumia hela tu leo umekula vizuri, kesho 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 kutwa anarudi kwenye kabuchungu. Sababu kuna wengine hawajui kabuchungu ni nini.
No.
Wako mjini hawajui ni nini mboga gani. Unaelewa, watu wanakula bata za mabilioni. Unaelewa mdogo wangu, watu wanakula bata za vitu vya ambavyo wewe huwezi kufika. Sasa wewe mtu anakuja kumweka sababu kamsaidia ndugu yenu. Kaona tu ambless mdogo wenu Nyago, nyie tena mna chuki, mnaanza kumponda yule mtu. Sawa, wewe ukakubali kupenda vitu vya Nyago. Una comment nyingine, huwezi kuandika vingine. Au umemsaidia yule lakini ni matako, huwezi kunitukana tu hivyo. Mpaka ukamwambia bana wewe umelipwa na Nyago. Yaani mpaka una comment zingine kwa unanifute nifanyeje? Kwa ndugu wangu tuheshimu na naamini zile comment zilinirudisha nyuma sana. Lakini sijarudi nyuma mzee wangu. Mimi niko yule yule.
Okay.
Mapini hapo mengi, kikubwa tu ukijichanganya tu unajiambia kwamba bana Nyago amerudi tena kula kabuchungu na sisi, Nyago ni sawa na sisi. Ndio unajichanganya hivi. Sababu utakuja hapa mimi nitakupatia sawa tu. Wewe unasema uko sawa na mimi, tuoneshe sasa sawa wako na mimi uko wapi. Utakuonyesha vitu ambavyo mimi wewe huwezi kuvimiliki sasa. Na hizo chuki zako na kazi pale wewe na hizo chuki zako hutofika popote. Kwa sababu ukiwa na chuki mdogo wangu ufiki sehemu yoyote. Ishi na kila mtu, hujui nani atakusaidia. Ndio maana mimi nafanyaga muziki na producer yoyote hapa kwetu. Ila kuna wasanii wamekariri bila producer fulani sifanyi. Mimi siko hivyo. Na ndio maana this time nimetumia madirector zaidi ya watatu wako ndani mle.
No.
Na wote kila mtu aonyeshe ujuzi wake. Unajua kwa nini? Afanye msanii mwingine sasa afanye vile.
No.
Kwa ndio hivyo mdogo wangu, mimi nikwambia tu shukrani kwa wewe kuja kufanya interview na mimi, lakini nimeshukuru kwa sababu kuna ujumbe mwingi nimeongea kwenye interview yenu.
Ndio.
Uwafikie ndugu zangu.
Nashukuru sana. Eh bana, ilikuwa ni kubwa kuliko tulikuwa na mwenyewe Nyago Man GM wa hapa nyumbani kwetu, niko mtaa tuseme kwa upande mwingine, lakini pia ni Tommy nilikuwa naongea nyuma ya kamera, niko na wote bana, ni Soweto pamoja na Maki. Big Tuesday for our life. Here we go. Boom.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.